E bana, leo kati ya moja story ambayo nipo nayo kutokea Bongo hapa hapa Dar es Salaam ikimhusu mshikaji wetu hivi ambaye amekuwa akifanyia kazi ya mziki wa Bongo Flava kwa muda mrefu sana. Sasa hivi ama leo hii kaweza kutubless na track yake mpya ambayo inaitwa Kipofu, kaweza kumshirikisha legend mwenzake. Hapa namzungumzia Chege Chigunda, mtoto wa Mama Saidi, ana kazi yake mpya sasa hivi ambayo inaitwa Kipofu, kaweza kumshirikisha Alikiba. Inafanya poa sana sasa hivi ukitembelea katika majukwaa mbalimbali ya kusikiliza music. Kwa upande wa audio inafanya poa kinoma noma, lakini pia hata ukipitia pale mjini YouTube kwa upande wa video pia imekuwa ikienda taratibu, lakini imeendelea kufanya vizuri kwa sababu naiona tayari imeshaingia kwenye trending tayari na ipo kwenye nambari za 20 20 hapo, zinaitafuta zile nambari za juu juu kidogo. Sasa leo tupo naye Chege hapo aweze kutufahamisha kwanza. Actually anatufahamisha vitu vingi sana. Kwanza anatufahamisha kuhusiana na hii ngoma yake ya Kipofu ambayo kaweza kumshirikisha Alikiba, ilikuwaje kuwaje. Mi binafsi naona ni kama mziki mpya hivi ambao kaamua kuja nao Chege Chigunda. Na before sikumzuia katika hizi ladha mkali Chege Chigunda kuweza kufanya muziki aina hii ambayo kaweza kutublaze leo hii. Yaani naona kama yupo kitofauti kidogo. So pia anatuweka sawa hapo kwamba ni mziki mpya kwake, lakini pia situation ya ngoma yote kuweza kufanya na kwa nini imekuwa Alikiba kaamua kumshirikisha video, wameshuti wapi anatufahamisha, lakini pia ukimya wake ulisababishwa na nini, kwa sababu mara ya mwisho kuweza kuachia ngoma takriban mwaka na miezi kadhaa hivi tangia aweze kuachia ngoma mkali Chege Chigunda. So ni kitu gani ambacho kilimfanya aweze kulegalega hapo, pamoja na vitu vingine vingi. Chege Chigunda huyo hapa anatufahamisha, pata nafasi ya kuweza kumsikiliza hapa.
Ya Chege Chigunda hapa, original Top Shutter. Kipofu imetoka, iko kwenye platform zote, na wimbo huu nimefanya na Alikiba, na sio kweli kwamba sijawahi kufanya aina ya mziki huu. Nimewahi kufanya hapo zamani, kuna nyimbo za maadhi hayo zipo, lakini imekuwa ya kisasa zaidi, na ni wimbo ambao nilifanya before, baadaye nikamtumia Alikiba, lakini Alikiba akashauri tubadilishe, akafumua wote, akatengeneza melody upya, tukaanza kuimba tena upya, then tukaenda South Africa tukashoot video imetoka leo. Na nashukuru Mungu mapokezi yamekuwa makubwa sana, na ndani ya lisali moja wimbo umeanza kutrend. So ni kitu kizuri, means kwamba mashabiki walikuwa wanatamani sana kusikiliza aina ya mziki huu ambao tumetoa mimi na Alikiba. Kwa hiyo nashukuru kwa support na waendelee kunisupport. Wimbo uko kwenye platform zote, audio and video, na tumefanya miziki mingi. Ngoma zinaanza kuja kwa sababu nilikaa muda mrefu sana kimya. Nimekaa takriban mwaka mmoja na miezi kama 11 hivi. Ni muda mrefu na mashabiki walikuwa wanahitaji kusikiliza muziki. Leo tumetoa ngoma yetu Kipofu. Na ukimya ulisababishwa na kazi za TNC. So far sasa hivi tuko vizuri. Yeah.
Alright, so Chege Chigunda bana kaweza kutufahamisha vitu kaa hizo kuhusiana na ngoma yake mpya ya Kipofu ambayo kaweza kudrop leo hii, amemshirikisha Alikiba ndani yake. Lakini chengine ambacho nimetaka kufahamu, nilitegemea kumuona Chege Chigunda yule ambaye mwanzoni mwanzoni ilikuwa tukimuona ni moja kati ya wale ambao wasanii wa mwanzoni mwanzoni ambao wameweza kuionja ama wameweza kufanya aina ya mziki wenye asili ya South Africa. Ukikumbuka track yao pamoja na Mheshimiwa Temba, track yao ya Kaunyaka ina mdundo fulani hivi yenye asili ya South Africa. Na sasa hivi wasanii kutoka Tanzania hapa wengi wao wamekuwa wakifanya mziki wa mapiano, nao pia ni mziki wenye asili ya South Africa hapa. So nilitegemea maybe kwa project mpya ya mkali Chege Chigunda atakuja na mziki ambao una asili ya South Africa ambao ni amapiano, lakini design kama Chege kaweza kukataa hivi, amekuja na mziki fulani hivi mwepesi kama zuku fulani hivi, bongo flavor fulani hivi ambayo sasa hivi pia imekuwa ikifanya vizuri, watu kama kina Jay Melody na wasanii wengine ambao wamekuwa wakitoka nazo. So sijafahamu kwa upande wa Chege amapiano ameukataa ama imekuwaje kuwaje? Hebu msikilize Chege hapa akiwa anatufafanulia kuhusiana na hilo pia.
Mziki wa mapiano sio mziki mbaya na wala siwezi kuukataa. Mziki ni mziki, yani mziki ni kile kitu ambacho unapeleka kwa mashabiki, wanakisikiliza, wakipenda basi huo ndo mziki, haijalishi ni mziki wa aina gani. Sasa sio lazima na mimi ningefanya mapiano, ingawa naweza kufanya mapiano. Naamini kwamba ningefanya mapiano pia maswali yasingekuwepo. Kwa hiyo sio wazo baya ambalo tumeamua kulifanya.
Ni wazo zuri na watu wamependa. Kwa hiyo mimi kitu ambacho naamini ni kwenye masikio ya mashabiki. Wakisema yes, basi inakuwa ni yes.
Au sio? So Chege Chigunda bana kaweza kutufahamisha vitu kai za kuhusiana na ngoma yake mpya ya Kipofu ambayo kaweza kumshirikisha Alikiba.